Ni Nickey Mkenya tena TV hapa ama ni Kel Jackson hapa. Ukiingia kwa YouTube, subscribe, share, follow Instagram, kila kitu utaweza kujipata. Nitakuwa live, utaweza kufurahi, utaweza ku subscribe, share, like na utaweza kushukuru sana. Na hapa nimekuja mtaani, nimeweza kutembea kila mahali, nimeweza kukutana na vijana mtaani ili tuweze kujua uzuri wa vijana mtaani ni gani na wanataka umuhimu gani ili kuweza kuendelea katika maisha yao mbeleni. Na nimeweza kukutana na mmoja wao hapa mtaani. Haya, ni aje?
Poa sana.
Mimi ni mwanahabari, nimeweza kutembea huku mtaani, nimeweza kukutana na wewe, mmoja wao wa waimbaji. Sasa nataka kujua umuhimu gani ambao mnataka kuwa waimbaji katika mtaa.
Kwa huu mtaa wetu tumejaribu sana kwa sababu hakuna waimbaji wengi wametokea. Watu ni wengi wako na talent, ile kitu tumekosa ni watu wa kutusponsor alafu tufike mahali tunadai.
Sasa mkiweza kupata umuhimu gani katika serikali ili iweze kuendesha
Tungetaka hata kaa kungekuwa na ka studio area ya kwetu, tungekuwa tunaropokaga mangoma fiti sana.
Sasa nimekuja hapa kama mwana studio ili niweze kuwasaidia kuweza kuongoza katika ili tuweze kupatia serikali umuhimu wenu wa mtaani. Unaweza kuwa na wimbo gani ambao ama vijana wenzako ambao unaweza kuimba nao?
Kuna wimbo ambao tumejaribu hapa na tukauandika, haujafika kwa studio bado, uko jikoni unaiva. Niko na rafiki yangu hapa karibu, tunaweza mkabonga na yeye mjue na yeye maoni yake ni gani.
Ningetaka kuwajua wote ili tuweze kuchangamsha hiyo ngoma ili tuweze kujua vijana na watu wengine waweze kuendelesha mbele.
Safi sana, anakusikia mahali aliko mazo amevaa headphone. Wacha atokee na yeye akwambie ni nani.
Hey, habari ndugu.
Poa poa poa.
Mimi hapa naitwa Nickey Mkenya kwenye YouTube. Naweza kuja kuwasaidia na mimi ni mwanahabari ambaye nasimamia Nikel TV. Unataka kujua kuonyeshana utalanta gani katika mtaani?
Ya kwanza, kitu ya kwanza ningetaka kusema majina yangu ni Jace Jagu. Na hapa kama wasanii tuko na mambo yenye huwa tuko na talent lakini tunaga support na tungetaka sana uweze kutusupport.
Na mngetaka usaidizi gani katika serikali ya Kenya?
Tungetaka serikali hata kama hii area yetu wanaweza tuletea nini, yani hata kama kuko na ka studio kenye kanaweza kuwa karibu, watuletee hii nini yetu so that we can make more better.
Mimi kama mwanahabari nimeamua kuja kuwa ili niweze kuoneshana zaidi katika nchi yetu ya Kenya, ili tuweze kuoneshana vijana na wanasiasa kuweza kuwachukua katika mbele na kuweza kuwapeleka mbele.
Naam.
Na ningetaka kumnimbia wimbo mmoja ambayo umejipangia kivyenu ili watu waweze kujiona kwa wingi.
Sawa.
Ngoma yetu inaanzaga hivi. Ati cheki morio, ati masani ya breakfast juu shaniti, masani ya breakfast juu shaniti, huwezi kata kahawa kama umestand kama hiyo flag post, keti chini kwanza. Ati cheki ni Biz Gang tunawapeleka na rieng, anza kuzitoka nyi wafunzo lazima tia jitihadi, kula muhondo kwa taka matendo, bila jitihadi haufaidi, God first kwa jambo utendalo.
Anza kuzitoka nyi wafunzo lazima mtie jitihadi, kula muhundu kwa taka matendo, bila jitihadi haufaidi. God first kwa jambo utendalo, chiki pale high school lazima utie jitihadi, ingalimo mashida ni mengi, don't worry, angali siku za halafu. Nobody can stop reggae, nobody can stop this song. As I can say, ati tone la Mungu mtoa uchungu, mshale kwenda msituni haimaanishi kapotea, tunasoka ndani ya kichwa kaka luma, sasa chini mistari ni kali, upango kibazenga, anza kuzitoka
Ni wafunzo lazima mtie jitihadi, kula muhondo kwa taka matendo,
bila jitihadi haufaidi. God first kwa jambo utendalo.
Ati cheki ni Biz Gang na wapeleka na rieng. Mimi ni rapa na kuna masaa mi singa, mimi ni gangster na kuna venye muhimba, mimi ni gavana sakagi wasanii wanaban, misakaga wasanii wanaroga mauano, aza kuzitoka ni wafunzu lazima mtie jitihadi, kula muhondo kwa taka matendo, bila jitihadi haufaidi. God first kwa jambo utendalo.
Anza kuzitoka.
Kisha waka naniulizia mimi ni nani, nimemshow mimi ni chizi wa Alamat.
Aya, asanteni sana kwa wimbo huu. Na mkitaka umuhimu gani? Hii wimbo inaonyeshana umuhimu gani katika vijana?
Umuhimu wa hii ngoma inaelezea kuwa kuna shule bado imetokea hivi majuzi. Na kwa hivi sasa tungetaka hata muombee hiyo shule mwanzo ina promote form 4 yao ya kwanza mwaka huu.
Na saizi inaweza kuwa kama wanafunzi wangapi wanaweza kuwa na talanta yoyote ya kuweza kueneza nyimbo hii?
Wanafunzi ni wengi wako na talanta, ile kitu hawana ni watu wa kuwa promote hiyo talanta yao inuke kaa ya biz.
Nashukuru sana kwa wakati huu. Wakati mwingine tunaweza kupatana kwa kipindi cha pili, watazamaji wangu. Asanteni sana kwa kutazama runinga hii yangu ya Nikel TV ama Nickey Mkenya TV pale YouTube. Na ukiweza kufollow, subscribe, likes and Kila kitu itakuwa sawa na Mungu atawabariki. Asanteni sana.